Haya sio maneno tunafanya kwa sababu ya sarakasi. We are not engaged in public entertainment. Tunaelewa serikali and we understand what is happening. Walimu, teacher unions leo, vile mmesikia hapa Mheshimiwa Muturi amesema, wamesema wanataka ku withdraw 400,000 teachers kutoka kwa hiyo maneno ya SHA. Ukiangalia budget line, insurance cover ya walimu ni 17 billion. Na vile ilifanywa, wale ambao walipewa hiyo kandarasi kufanya ni makampuni ya wakubwa wawili kwa serikali hii wa kitaifa. Sasa walimu hawana insurance, hawana cover, wanahangaika, hawasaidiki. Tulitoka kwa serikali na wakati mmoja tutazungumzia haya maneno. We will be very honest and we will tell the country these things. When we left the government in late 2022, insurance cover ya polisi 5.3 billion. Tulikuwa tumepanga maneno mzuri. In 2 weeks or 3 weeks, the tender they had been given to some insurance company. Mwende muangalie ni ya nani wakubwa. Sasa polisi wetu wanahangaika kule nje, eti outcover ya polisi ni 3500. Nani atatibiwa na 3500 outpatient? Sasa polisi wanalia huko, walimu wanalia huko. Huo ndio uongozi. Alafu sasa wanasema sisi hawa wa upinzani, sisi hatuna akili. Wale wako na akili ndio hiyo akili kubwa. Mfikirie hali ya nchi hii siku za usoni, tutakuwa namna gani? Sababu mimi najiuliza kila wakati, hawa wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3 na nusu ama miaka 4, ukiwaongeza miaka ingine 5, kweli kutakuwa na nchi inaitwa Kenya? Tutamalizika sisi wote. Na hata wakiuliza kila wakati eti wanataka waongezewe muda. Unajua ukipewa kazi unaomba uongezewe muda kufanya kitu fulani. Wao tunawaongezea muda kufanya nini? Yaani tunawaongezea muda watoto wetu waendelee kukaa nje ya shule. Tuwaongezee muda tuendelee kuteseka na SHA. Tuwaongezee muda waendelee kuchukua yale mashamba. Wale hatuna akili hatuwezi chukua, wale ambao wanachukua wale wako na akili. Tafadhali hiyo maneno ya kuambiwa tuongezee, waulize tuwaongezee muda kwa nini? Why do you want more time? Ufanye nini? Sababu sasa hakuna kitu unafanya saa hii, tukuongezee muda ufanye nini? Ili tuendelee kuteseka, tuendelee kusumbuka. Wananchi tukae pamoja, sisi ni wamoja. Hapa Nyandarua kwanza, vile Mheshimiwa Just tunasema tubadilishe serikali, na ndio nataka wale viongozi wa serikali waache kuwadanganya wananchi. Kila wakati wanasema eti Mheshimiwa Rigathi Gachagua, eti Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, eti hao watu wa upinzani hawana akili, hawana mpango, hawana plan. Tuna mpango. Mpango wa kwanza ni kuwatoa uongozi. Alafu ya tuko na mpango na tukiwatoa uongozi kwa hiyo plan tuko nayo, tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora. Sisi tunataka serikali. Mtu akituuliza kwa nini tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko kwa sababu tuna mpango wa kuleta uongozi bora kwa nchi yetu. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education, wazazi na watoto wasihangaike. Turudishe NHIF, tutengeneze mambo yetu ya afya, ili hii shida tuko nayo ya afya tuisuluhishe.